Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock entertainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwamba kwamba tushajiunga na sisi na yale entertainment yote makali ambayo una deserve kuweza kuyapata utakuwa ukiyapata kutokea channel namba 1 nazizungumzia Elly Media, moja kati ya channel ambayo imekuwa ikikuletea yale matukio yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Ebana, moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima Harmonize, yeye pamoja na msanii wa muziki wa kizazi kipya, namzungumzia mtu mzima TUNDAMAN, na ni issue ambayo inahusiana na masuala mazima ya timu, ushabiki wa timu, naizungumzia Simba pamoja na Yanga. Sasa in case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, baada ya timu yake pendwa anaizungumzia Yanga Sports Club kuwa imeshenyetwa mara mbili mfululizo, ambapo kwa mara ya kwanza ilishenyetwa na Azam Sports Club wanalambalamba wa Chamazi, ambapo ameifunga goli 1-0. Lakini pia team all the way from Tabora, anazungumzia Tabora United, zamani ikifahamika kama Kitayose, ni timu ambayo imefanikiwa kuwashenyeta Dar es Salaam Young Africans goli 3-1 katika viwanja vya Azam Complex Chamazi. Sasa baada ya hapo mijadala mingi imeweza kuibuka. Timu ya Simba Sports Club chini ya msemaji wao Ahmed Ally wameitisha press conference siku ya jana na kuweza kuongelea vitu mbalimbali. Wameweza kupata nguvu za kuweza kuzungumzia timu yao ya Simba Sports Club baada ya Tabora kuwa imeifunga Yanga. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kupitia press conference hiyo, walikuwa wameshikilia TV kubwa ambayo ilikuwa ikionyesha namna ambavyo Yanga aliweza kufungwa na Tabora United, au wengi tukifahamu kama Kitayose zamani. Sasa turudi kwa upande wa Harmonize pamoja na TUNDAMAN. Tunafahamu kabisa Harmonize mmoja kati ya watu ambao walitengeneza anthem ya Yanga au nyimbo ambayo inafahamika kama Yanga unaifungaje. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya Yanga kuwa imefungwa siku ya juzi, mtu mzima TUNDAMAN aliweza kufika na kuweza kufanya remix ya wimbo huo bila kumtaarifu Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo, Siore, Kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Yani kwa hiyo ametumia beat yake, ametumia melody ile ile kuweza kutengeneza remix ambayo ameweka maneno yake ya kuweza kumponda kwa namna moja ama nyingine mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW, si tu kumponda Harmonize lakini pia wanayanga wote. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide tayari ameweza kutoa tamko kuhusiana na kile ambacho kinaendelea this time around katika mitandao ya kijamii. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima Harmonize ameweza kumpa mtu mzima TUNDAMAN onyo kali kufuatia kile ambacho amekifanya. Ameandika maneno yanayosomeka hivi: TUNDAMAN ametumia beat yangu ya wimbo wa Yanga kuweza kutengeneza remix bila ridhaa yangu. Najua siwezi kumpeleka mahakamani, lakini kikubwa ambacho nakihitaji, nahitaji nipewe taarifa. Na kupitia katika posti hiyo mtu mzima Harmonize ameweza kuzuia wimbo wake wa Yanga utaifungaje, Yanga hii inafungwaje, mpaka pale ambapo atatoa tamko, pengine pale mpaka pale ambapo timu yake pendo ya Dar es Salaam Young Africans itakapoanza kufanya vizuri kama ambavyo ilikuwa ikifanya hapo awali. Ameweza kutoa hilo angalizo kwenda kwa watu ambao wamekuwa wakitumia wimbo wake, na amewapa onyo ma DJs wote ambao wamekuwa wakipiga wimbo wake kwa wakati huu, na kusema kwamba ni wakati ambao yeye anatoa agizo wimbo huo usipigwe mpaka pale ambapo ataweza kutoa tamko. Harmonize hatujajua ni kipi ambacho atakifanya juu ya TUNDAMAN baada ya kutumia beat yake, lakini hatujajua ni kipi ambacho atakifanya kwa wale ma DJs wote ambao wataweza kuplay nyimbo hiyo ambayo ameweza kuweka zuio kubwa kuwazuia wasiweze kuipiga katika clubs.
Tofauti tofauti, lakini pia katika radio stations tofauti tofauti. Ni nyimbo ambayo itakiwa kupigwa kwa sasa kwa mujibu wa mmiliki wa nyimbo hiyo ambaye ni Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW. While you got to know, I got no more words to say, but all I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. I got no more words. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa color na itakuwa kwamba tayari ushajiunga na sisi. I got no more to say na sign out, boom shakalaka.